Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, amchi Mungu wala ajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simuchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi. Unasikia anavyosema, anafanya nini? Lakini anaomba haki yake, ila yeye anasema anamuudhi. Nitampa haki yake asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao, na waambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, ataiona imani duniani? Ataiona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nimesema maombi ni mawasiliano na Mungu, kati ya mtu na Mungu, pia ni mazungumzo ya mtu na Mungu. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu, pia ni mazungumzo ya mtu na Mungu. Tumesoma kitabu hiki cha Luka 18 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Kwa huyu kadhi dhalimu na huyu mama mjane. Huyu mama mjane alikuwa anamuomba haki yake huyo kadhi dhalimu, yaani deni lake. Kila siku kulipokucha, kila ilipokuwa wakati anapoona nafasi anamuendea kwamba Bwana, mimi naomba unipe haki yangu. Lakini yule Biblia inasema kwa muda alikataa, si ndio? Lakini baadaye kwa kuwa huyu mama alikuwa anakwenda mara kwa mara, akasema moyoni mwake, kwa sababu ingawa sijali watu wala simchi nani, nitampatia huyu mama mjane haki yake, asije akanichosha. Amen. Sikiliza anavyosema, anasema asije. Huyu mtu anadai haki yake, lakini mdeni anasema asije akanichosha. Na kilichosababisha maneno hayo ni huyu mama mara kwa mara kumwendea yule kadhi dhalimu ili ampe haki yake. Angefika sehemu akakata tamaa, akanyamaza, huyu kadhi dhalimu asingempa haki yake. Sasa Mungu anatuuliza, je, unasikia asemavyo yule kadhi dhalimu? Ule mstari unasemaje? Je, sikiliza pale. Anasema Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Hatawapatia haki yao wale watu wake, kama sisi tulivyookoka tunamwendea na kumlilia usiku na. Lakini ameanzia kutoa mfano kwa yule kadhi na yule mjane, hata wapatia haki yao mapema. Je, Bwana atakaporudi ataikuta nini? Au ataiona imani duniani? Hapa nazungumza habari ya kutokukata tamaa, neno jumla kwa maombi. Imetupasa sisi tumuombe Mungu siku, wala hakuna siku ya kukata tamaa kumuomba Mungu, kwa sababu tunapomwendea ndipo tunapata mahitaji yetu ya kutusaidia sisi kwa kile tulichokiomba. Huyu mama aliweza kupatiwa haki yake kwa sababu hakukata tamaa. Kila ilipoitwa leo alimuendea yule kadhi.
Mpaka kaza anasema asije akanichosha. Sasa sisi tunapomwendea Mungu, Mungu anajua tumedhamiria kuomba hilo jambo tunaloliomba mbele zake. Nimesema kuomba maombi ni mtu kuzungumza, mnawasiliana wewe na Mungu kwamba Mungu, mimi nahitaji uponyaji, Mungu mimi nahitaji nipate nyumba. Na niliwaambia hakuna nyumba ya kuambia pokea. Unapokuwa unaomba na unachukua hatua za kujenga nyumba au kuipata, hakuna nyumba itashuka au gari itashuka ikuijie kwa sababu uliomba. Mungu atatengeneza njia zake kulingana na bidii yako na juhudi yako nayo muomba, ili akupatie haki yako ya nyumba au haki yako ya nini? Ya gari. Sio kwamba mimi hapa mchungaji Ruta pokea gari hiyo. Sina store ya magari mimi, sina yadi. Mwenye yadi zote hizo ni nani? Ni Mungu, na Mungu ameweka utaratibu wa kupata kila kitu unachokihitaji kwake. Bwana Yesu atusaidie. Pia nimesema mazungumzo yako na Mungu kwa njia ya maombi ni vizuri yakamilike katika baadhi ya vipengele vinavyofuata. Maombi yako na mazungumzo yako wewe na Mungu lazima yafanye nini? Ni vizuri yakamilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika baadhi ya vipengele ambavyo nitavisema hapo. Lakini nani yuko tayari hapa tusomee Isaya 41:21?
Amen. Isaya 41 mstari wa 21, Biblia inasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana.
Leteni maneno yenu, asema Ehe.
Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu,
Toeni hoja zenu zenye nguvu, sio dhaifu,
asema mfalme wa Yakobo.
asema mfalme wa Yakobo. Leteni maneno yenu, toeni hoja zenye nini?
Zenye nguvu.
Mungu anataka sisi tutoe hoja zenye nguvu na tupeleke maneno yetu kwake, tuzungumze naye ili yeye atupe majibu yale hoja zetu na yale maneno tuliyopeleka kwake. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Nimesema hapa kipengele namba 1 ni kumkumbusha neno la agano lake. Tunapokuwa tuna baadhi ya vipengele, kipengele cha kwanza tunatakiwa kumkumbusha neno la agano lake. Maana yake kuna mambo Mungu ambayo ameagana na sisi, akatuambia kwenu hakutakuwepo na mapooza, kwenu hakutakuwepo matasa, kwenu wachawi watashindwa katika jina langu, hakutakuwepo na wachawi watakao washinda nyinyi, hakutakuwepo na jambo lolote litakaloshinda. Kwa hiyo tunachotakiwa kumbana Mungu ni katika neno la agano lake aliyotuambia sisi, kwamba Mungu alituambia kutubariki. Mungu alisema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Sasa tunaomba Mungu tupokee uponyaji wako. Amen. Tunaomba Mungu tufunguliwe milango ya neema tupate kubarikiwa. Soma Zaburi 89:20. 89:20.
Soma 89:20. Nimemwona Daudi mtumishi wa Mungu, nimempaka mafuta yangu matakatifu.
Nimeona mtumishi wangu, nimempaka mafuta. Anazungumza maneno hayo nani? Si Mungu mwenyewe. Anasema nimemuona mtumishi wangu Daudi, nami nimempaka mafuta. Vipengele hivyo vya kimungu. Alafu nikwambia, unapokuwa unaomba usisite site, wala usiweke mashaka kwa lile unaloliomba, kwamba kweli Mungu atafanya, kweli Mungu atanipa. Unapoomba unapeleka maombi yako kwa Mungu, Aamini kwamba Mungu atatenda na Mungu atafanya, kwa sababu yeye ametupa agano lake, tuliagana naye. Ndio maana unaona sehemu nyingine anasema, E Musa, nenda ukawaambie wana wa Israeli, kwa kuwa mimi ni mtakatifu na wao lazima wawe. Kawaambie hivyo. Ni Mungu anaagiza sasa. Kwa hiyo agano lake Mungu ni neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu hapa nimesema kuhojiana na Mungu, hii itakusaidia kujua mpango wa Mungu juu yako. Anapokujibu itakusaidia kuona udhaifu wako au ukamilifu wako. Mungu anapokujibu inaweza ikakusaidia kuangalia ukamilifu wako au udhaifu. Isaya 43:26. Isaya 43:26 anasemaje?
43:26 nasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Nikumbushe na tuhojiane ili upate kupewa haki. Si Mungu mwenyewe hayo ndio maagano anatuambia. Mkumbushe, muhojiane. Kwa mfano nikuulize, wewe uliwahi kumhoji Mungu? Wangapi waliwahi kumhoji Mungu? Muhoji Mungu ni kazi yako, yeye ni agano lake, amesema njoo tuhojiane. Nilikwambia wakati mwingine unapofika wakati wa kusema Mungu wangu uko wapi? Mbona unijibu? Unahojiana naye, ndio utajua udhaifu na utajua nini? Ukamilifu wako. Unahojiana naye Mungu wako, unamuuliza Mungu, unamwona Yesu pale msalabani anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mpaka inafika sehemu nyingine anasema tazama roho yangu naiweka mikononi. Sa usipigane kama wewe, fadhaa zako zote na kila kitu chako mtwike Mungu. Wala usiogope kwamba nikimwambia Mungu nipe hiki, labda Mungu ataona mimi nimetenda dhambi. Ni kazi yake. Rudia ule mstari.
Tasoma, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Nikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Haki yako.
Ni kazi yako, mwendee Mungu, muhojiane, umueleze mambo yako kwamba mimi nahitaji 1 2 3, nahitaji mimi kwenda chuo kikuu, nahitaji mimi niwe nesi, nahitaji mimi niwe daktari, nahitaji mimi mwana nimiliki nyumba, nahitaji mimi nimiliki mashamba. Unapeleka hoja zako kwake, na kwa kuwa umezipeleka yeye hawezi kunyamaza. Sasa shida inayotukabili nyingine, leo unaomba mme wako aokolewe, baada ya kwenda na neno hilo ambalo ni chaguo lako, ambalo umeona ni msingi kumwendea Mungu, una lingine tena. Mungu, naomba mimi shamba lile umeachana nalo tena la kuomba mume wako aokolewe, umeshaliacha. Wengi wanafanya hivyo. Nilikwambia siku moja nikakuta watu wanaomba, wamepewa sehemu ya kuabudia. Huyo baba nyumba yake iko kama hapa, kawakatia kiwanja wajenge kanisa la muda la kuabudia. Wakaanza kuomba, tunateka hiki kiwanja kwa jina la Yesu. Unajua kuna maombi mengine tunayafanya lakini hayako katika usahihi wa kimungu. Tunapateka mahali hapa, mwingilie huyu baba kwa maneno yako, mshawishi Mungu. Tunapateka, tunapachukua hapa ili tujenge kanisa. Yule baba kumbe yumo ndani anawasikiliza. Walipomaliza akawaita wale wazee wa kanisa na mchungaji wao, kumbe mimi nimewapa, nimewasaidia hapa, mtoi hata 100 kujenga kanisa la muda, mliambia mnajenga la muda, mnapateka. Siwaamini.
Ifikapo Januari nataka muondoke hapa. Wakaanza, shetani amejiinua. Shetani amejiinua wapi? Wao baada ya kuomba maombi yao kwa njia nyingine, wameomba maombi isivyofaa. Mwenye nyumba anasikia, hata kama ni wewe. Aya, unapateka familia yake iende wapi? Umemwandalia. Basi sema Mungu tupe hapa njia tununue hiki kiwanja. Sio kupateka tu, utateka. Unakuta labda na sisi tunazunguka hivi, tunateka mahali hapa, tunapateka mahali hapa. Tunasema Mungu tupe kiwanja hiki. Ndio maombi tutakayoyaomba. Tunaomba Mungu hiki kiwanja utusaidie ili tupate pesa ya kumpa huyu ndugu. Na yeye ametusaidia. Sasa tunateka katika jina la Yesu. Badilisha ufahamu wake, atupe. Anasikia. Akitoka mle utasema ni shetani. Ameona mnataka kumdhulumu ingawa mnatumia maombi. Au watu hapana. Mwambie bwana mchungaji na nyinyi wazee, naomba Januari muondoke hapa. Oh, najua hayo ndio yalikuwa maombi yetu. Sasa maombi ya kuteka kwangu. Hamkuwa na maombi ya kuombea wagonjwa. Hamkuwa na maombi ya kuomba vitu vingine au kuomba mimi nifanikiwe hapa niliyowasaidia. Nyie mnaomba kupateka tu hapa. Amen. Maombi yakawa yameleta tena ajenda nyingine ambayo huyo mtu hakuwa nayo. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, niliwaambia hivi, anaweza kuja mtu ana ugonjwa wa kutisha. Sio lazima utamke ule ugonjwa. Haleluya. Mnakumbuka Bwana Yesu wakati amekutana na wale wakoma wangapi? 10. Hivi aliwagusa? Aliwaambia mkatakasike, alafu nenda kwa makuhani watawaambia yapasayo. Saa nyingine anakuambia nyanyuka uende, shida yako Bwana ameiona na ataitekeleza. Mimi nitaka wakemee kabisa. Wewe huwezi kumpangia Mungu kupitia Roho Mtakatifu unachokitaka wewe. Yeye ndiye anayetusaidia sisi udhaifu. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, uombe ukitegemea nguvu za Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe. Yesu anambia mmetakasika, nendeni mkajionyeshe kule kwa makuhani. Maana yake nini? Hao watu walikuwa na ukoma, si ndio? Sasa sheria ilivyokuwa ya ukoma walikuwa wanatengwa. Sasa kwenda kule kujionyesha kwa makuhani, makuhani watawaambia kuanzia sasa mmetakasika, mtaungana na jamii, fanya 1 2 3. Yesu hakuwaambia kwamba nenda huko mkaingia ibadani. Aliwaambia waende kwa makuhani, maana makuhani ndio watakaowaonyesha jinsi gani ya kufanya. Niliwaambia mambo mengine, kama wewe umeokoka na unamjua Mungu, uliza kwa kuhani, atakusaidia. Kwa sababu kinywa cha kuhani kinanena maarifa. Kinywa cha kuhani kina mambo mengi ambayo Mungu anampa ili usaidiwe wewe. Na ndio maana upo kwa ajili ya kusaidiwa. Haleluya. Uliza, mimi nimeomba muda mrefu sifanikiwi. Hivi tatizo langu ni nini? Inawezekana una tatizo, naomba vibaya. Si Yesu aliwaambia mnaomba vibaya. Mwaomba mpati kwa sababu mnaomba ili mvitumie. Saa nyingine unaomba, naomba Mungu mimi mume wangu ni mlevi, naomba Bwana Yesu umng'oe meno ili asiendelee kunywa. Bwana Yesu, mume wangu ni mlevi, naomba siku akilewa anguka achubuke uso. Sasa akichubuka uso itakusaidia nini? Baada ya kuomba, naomba mume wangu aache ulevi alafu aje akutumikie. Aking'oka meno atatumika vizuri kweli? Hata akinunua nyama hata ifaidi nyumbani kwake. Atakuwa hana meno, utaifaidi wewe uliyeomba ang'oke meno. Kuna maombi mengine tunayaomba hayako katika mpangilio wa kimungu, ni kwa ajili ya matakwa yetu sisi wenyewe. Tunaomba tupate kwa sababu tunaomba vibaya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunapomuomba Mungu tunapeleka hoja zetu, tunapeleka maneno yetu na hoja zenye nguvu ili Bwana asikilize. Kwa mfano tunataka kujenga kanisa hapa. Hatuwezi kusema Mungu tunaomba hawa watu walioko humu tu. Tunamwambia Mungu leta na watu wengine.
wasaidie kujenga. Kuna watu wengine huwa wana vita na matajiri, si ndio? Na kuna watu wengine wana vita na maskini. Tunapomuomba Mungu sijaona, Bwana Yesu asifiwe sana, katika maisha ya watu matajiri wenye moyo wa kumtumikia Mungu huifanya kazi ya Mungu kwa moyo mweupe. Haleluya. Suleimani hakuwa maskini, kwa tena anaambiwa kujenga hekalu la Bwana, hakuwa maskini. Wewe ukimwambia muuza mihogo kwamba jenga kanisa hili, atalijenga? Atalijenga? Yeye atakachokwenda kufanya, Mungu Baba, hao watu wanajenga kanisa, wafanikishe, atakwenda kuomba hivyo. Lakini ukimwambia tajiri, ukamwambia kwa mfano huyo nani, huyo Mo, kwamba Bwana ameniambia ujenge hilo kanisa, yeye atakwambia nini? Kama Mungu yuko ndani yake atakwambia leta nini? Leta gharama za hilo kanisa, atafanya. Haleluya. Tunaomba atupate kwa sababu tunaomba kwa tamaa zetu. Saa nyingine, Bwana Yesu asifiwe sana, unakwenda kwenye maombi huku nyumbani umekorofisha, unataka uende kwa Mungu akusikie. Mungu hawezi kusikia wenye dhambi. Patana na mshtaki wako njiani, mwambie Mungu nisamehe. Hapa tulikuwa tunaomba maombi ya msamaha, kwamba watu wawe na roho ya msamaha. Kuna wengine huwa hawana roho ya msamaha, anasamehe saa hiyo hiyo, jioni amebadilika tena. Nimekusamehe Bwana. Na nilisema watu wa Mungu wasiojua Mungu anataka nini, wengi ni wasingiziaji, wanasingizia. Mimi nimemwona mtu fulani anafanya hivi, nimemwona mtu fulani anafanya. Unasingizia kitu ambacho hujakiona kwa macho, umesikia kwa masikio. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Pia nimesema pia, kumbuka maombi ni tabia ya unyenyekevu inayomthibitisha muombaji kuwa anamtegemea Mungu. Ni tabia ya nini? Ya unyenyekevu kwa yule anayeomba, kwamba huyu mtu anamtegemea Mungu katika maombi yake. Mambo ya Nyakati 2 sura ya 7 mstari wa 14. Nyakati 2:7-14. Mtu aliye na unyenyekevu. Nimesema maombi ni tabia ya unyenyekevu inayomthibitisha mtu kwamba anamtegemea Mungu. Nisomee hapo Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14, Nyakati 2. Na mwingine atazame Mithali 18:23.
Mstari
Wa 14.
Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha na kuomba
watajinyenyekesha na kuomba
na kunitafuta uso
na kunitafuta uso
na kuziacha njia zao mbaya
na kuziacha njia zao, mimi
mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao
nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuponya.
nchi yao.
Amen. Mkijinyenyekeza tukaomba jambo lolote hapa, Mungu wetu atasikia. Akishasikia kama tuna dhambi anatusamehe. Akishatusamehe, kinachofuata ni kuponya nchi yetu. Haleluya. Nilisema watu wengi wanashindwa kuiombea nchi. Amen. Unapoona hii misukosuko inayotokea usiridhike. Nilisikia mama mmoja anasema, mimi vita ikitokea au vurugu zikatokea katika nchi yetu, sina mahali pa kwenda. Wangapi walimsikia jana? Nilikuwa nasikiliza bunge wa Shinyanga, mama mmoja wa Shinyanga, si mbunge wa Shinyanga yule mwanamke, sema mama yangu ataenda wapi? Na mimi visa nilionayo nilipewa na bunge, sina visa ya kuwapeleka watu, tukimbilie wapi? Machafuko yote huwa watu wasema machafuko, machafuko, tufanye vita, tufanye vurugu. Ni mbaya sana, hata kwenye nchi, hata kwenye kanisa. Ukikuta kanisa linafanya vurugu, hawawezi kupata mahitaji ambayo Mungu amekusudia wayapate. Matokeo yake hawa watu watabaki katika migogoro, hawa watu watabaki katika mafarakano. Lakini wakijinyenyekeza, wa kuomba Mungu. Mungu atasikia maombi yao na dua zao, naye ataiponya nchi na kuwasamehe dhambi zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 18:23 anasemaje?
Mithali 18:23.
23.
Biblia inasema maskini hutumia maombi, bali tajiri hujibu kwa ukali.
Maskini anatumia nini? Lakini tajiri, hivi ni maskini yupi huyo anayetajwa hapo? Mwenye vitu, asena vitu. Maana yake yule mnyonge. Kuna maskini wa roho ambaye akisikia jambo lolote aleti vurugu ya aina yote, wala hawezi kushawishi watu kwamba tufanye vurugu au tugome. Anachokifanya, anatumia maombi. Makanisa mengi na taasisi nyingi zimevurugika kwa sababu ya watu wasiokuwa na hofu ya Mungu ndani yao. Anaanzisha jambo alafu anawatupia wengine. Haleluya. Mtu anaanzisha vurugu, anakukosanisha na mtu, alafu yeye anakaa pembeni. Maskini huwa anatumia nini? Maombi. Niliwahi kuona tajiri mmoja anasema, pasipo mimi ili kanisa haliwezi kwenda. Sio hili, huko alikokuwa. Ili kanisa haliwezi pasipo mimi. Kumbe alitakiwa aseme pasipo Yesu kutusimamia hii kazi hapa haiwezi kwenda. Je, ni nani anayefurahi kazi ya Mungu inapoharibika? Watu wanapoona kazi ya Mungu inataka kuharibika au kuna mambo yanataka kutokea, wale wote maskini wa kiroho wenye moyo safi wanabomoka nchi, wanamuomba Mungu ili ayamalize yale matatizo. Sio, niliwaambia siku ile kwamba ukiona mwenzako ameanguka usifurahi kwa sababu ameanguka. Kumbuka huyu mtu wakati anaokoka, malaika wa mbinguni walisimamisha kazi zao, wakaanza kushangilia. Maana Biblia inasema anapotubu mwenye dhambi mmoja, malaika wanaacha kazi zao, wanaanza kushughulika na huyo mtu na kushangilia. Kwa hiyo anapokuwa amerudi mtu mmoja nyuma, kuna wengine wanajirudisha wao. Hilo lielewe. Mimi siwezi kumuona mtu amerudi nyuma kwa kuonywa au kwa kusaidiwa alafu mimi nimfuate, hawezi kuniangusha. Na watu wengi makanisani wanaanguka kwa sababu ya kuwaegamia watu. Ukimwegamia mtu siku akikosea na wewe unakosea. Lakini kama una msimamo wa Mungu ukamtegemea Mungu, Mungu alishatuambia amtegemeaye mwanadamu na usimfanye mwanadamu kuwa kinga yako. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Uelewe kuna watu wengine wanahitaji kuabudiwa, lakini maombi peke yake ya maskini Mungu anayasikia. Haleluya. Unaona yule mama mjane yule, pamoja alikuwa anaomba na anaenda, anamaliza kuomba, anachukua kitendo cha kumwendea yule mdai wake. Sasa inawezekana wewe unaomba uchukue hatua, unategemea Mungu akufanyie nini wakati wewe uyafanye yaliyo ya Mungu. Saa nyingine, haleluya, saa nyingine Mungu anakusaidia mambo mengi, lakini wewe unapopata vitu vyako huwezi kumuijia Mungu tena. Mungu unampa kisogo. Ukisoma pale Ezekiel anasema nikaona watu wamelipa kisogo hekalu la nani? La Mungu. Nikaona wadudu mle. Kwa hiyo maisha yetu ni kumuomba Mungu, tusikate tamaa. Nakumbuka kanisa alipokuwa akiabudu Petro, wakati lilipogundua Petro amelindwa wapi? Gerezani. Hawakunyamaza, waliitana, wakakusanyika mahali pamoja kwamba inabidi tumuombe Mungu ili Petro atoke wapi?
Lakini cha kushangaza unaona wanaomba Petro atoka gerezani, Petro anatoka gerezani hawaamini. Inawezekana ukaomba huku uamini unachokiomba. Si unawaona? Wanaona ni kitu cha ajabu sana wakati wanapewa taarifa Petro tayari ametoka gerezani, au unaletewa taarifa kwamba Bwana we, mambo yako yamewaka. Bwana Yesu atusaidie. Mambo yako Bwana yamewini, maombi yako ya kazi yamepatikana. Kweli unasema kweli kabisa, mpaka nione. Hata wale wanafunzi wamekaa na Bwana Yesu, wakati Yesu amefufuka, wanapelekewa habari, hawakuamini. Mmoja wapo ni Tomaso, asema nisipo, pamoja kwamba amemuona ni Yesu amefufuka, mpaka nizione alama za misumari na alama ya mkuki ubavuni mwake, haamini. Kwa hiyo unaweza ukaomba usiamini, na watu wengi mnaomba yanawatokea, lakini mnanyamaza. Ili umwaibishe shetani kwamba maombi yako Bwana amejibu, inabidi umwambie Bwana, mimi leo nasimama nasema. Unashuhudia mbele za watu, Bwana kanitendea muujiza. Sisi mnaangalia kule kwa watu wanavyofanya kwenye ma TV yenu au huko mnayoangalia. Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa sina kazi, sasa hivi kazi zinanifuata. Watu wengi wananihitaji. Haleluya. Mwingine amesema nilikuwa watoto wangu hawana kazi, nikamuomba Mungu, nikaja hii madhabahu na iheshimu sana Mungu, kupitia madhabahu hii watoto wangu wote wamepata kazi. Maana yake anamuinua Mungu pamoja na pale anapoabudia. Hawezi kusema madhabahu ya Kariakoo wakati yeye iko Temeke. Sisi tunaelewana wapendwa? Unamuinua Mungu. Si mnaona kila siku huko. Mwingine akwambia mimi nilikuwa si, mwingine alikuwa na sina kinini hapa, kidonda. Kidonda ndugu, si kidonda ndugu, mwanamke hapa, kiko hapa, lote hili. Asema nilipokuja kuamka ninajishika hivi sikuona kitu. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Mungu anisaidie. Lakini sisi tukitendewa miujiza, tukitendewa baraka, hatusimami na kumwaibisha shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama umwaibishe shetani na kazi zake. Simama umuinue Mungu kwa kile alichokufanyia kupitia maombi. Maana ni haki yako. Mungu ameshakwambia njoo usemezane naye, atakuonyesha mambo makubwa usiyojua wewe. Haleluya. Sasa naomba tuingie kwenye vipengele vizuizi vya maombi. Tunajua tunaomba, lakini inaweza katokea vizuizi vya kuzuia. Kitu cha kwanza kinachozuia maombi yasijibiwe ni dhambi. Dhambi. Dhambi zinatufarakanisha na Mungu wetu, tusione uso wake. Kwa hiyo tunachoomba Mungu asikii. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Utasikia nasema nini? Maovu
Tasoma Isaya 59. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
hata usiweze kuokoa kiasi cha kutokusikia.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia dhambi zenu. Tarudia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha
Maovu yenu yame
ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
uso wake asiuone. Wala hataki, kwa sababu tayari yale maovu, dhambi zile zimekufarakanisha na Mungu wako, na uso wake umefichwa, wala hataki kusikia. Dhambi. Yohana 9:31. Kizuizi cha maombi, dhambi.
Dhambi. Yohana 9:31.
Soma. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Mungu hawasikii wenye dhambi, ila bali mtu akiwa mcha Mungu umsikie huyo. Wewe unataka Mungu asikie maombi yako wakati unatenda dhambi. Unajua watu dhambi walishakimbilia kwenye ulevi, uasherati. Kule kutokutimiza haki ya Mungu aliyokuambia ni mojawapo ya dhambi. Kwa sababu dhambi, nini maana ya dhambi? Ni uasi. Kwa hiyo Mungu amekwambia maliza nadhiri yako, wewe hutaki kuimaliza, tayari huo ni uasi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo dhambi zetu tukiziungama, Bwana atasikia maombi yetu. Tumeshasoma kule kwamba watu walioitwa wakijinyenyekeza wakaacha dhambi zao, mimi nitasikia, nitawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi. Tulisoma kule Nyakati kama mnakumbuka. Kwa hiyo dhambi zinaweza zikaficha uso wa Mungu usiuone, wala hataki kusikia. Haleluya. Bali mtu akiwa mcha Mungu, akiomba Mungu lazima asikie. Namba mbili inayosababisha vizuizi maombi yasijibiwe, kutokusamehe. Nimesema kuna watu huwa hawasamehe. Hutaki kusamehe ndugu zako, rafiki zako. Unaweza ukasamehe juu juu, nimekusamehe, kumbe ndani bado unaliweka miaka yote. Huyu siwezi kumsamehe kabisa mpaka naingia mbinguni. Wewe hujasamehe unaingiaje mbinguni? Hakuna mtu anasema mpaka naingia jehanamu, mpaka naingia mbinguni. Sasa unaendaje mbinguni hujasamehe? Bado umeshikilia maneno ya ndugu yako aliyekukosea au uliyemkosea. Kumbuka katika kusamehe kuna mwingine umemkosea, unatakiwa umsamehe, na kuna mwingine amekukosea, unatakiwa ufanye nini? Umsamehe. Hebu tusome kile kitabu cha Marko 11:25 na 26. Nisomee Marko hiyo 11:25 na 26.
Tasoma. Nanyi kila msimamapo
Kila msimamapo na kusali,
na kusali, sameheni
sameheni
mkiwa na neno juu ya mtu,
ukiwa na neno juu ya mtu,
ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe
ili na Baba yenu aliye mbinguni afanye nini?
na ninyi makosa yenu.
Na nyinyi makosa yenu.
Lakini kama ninyi hamsamehe,
Lakini nyinyi kama hamsamehe,
wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa Wangapi wanasamehe? Najua huwezi kukosa complication nyingi huko. Kuna ndugu mmekosana nao. Kuna mwimbaji mmoja sio anaitwa Monica sio nani Kichele, sio Kichele. Alipookoka ndugu zake wakamchukia. Lakini siku moja wakakaa kikao cha ndugu, wakawa na mshambulia wanamshambulia, yeye hayupo. Bahati nzuri akawakuta wana kikao, anatoka kanisani. Alipofika tu tayari akaanza kushambuliwa. Hivi wewe, si tuna kikao hapa, wewe ulikuwa wapi? Nilikuwa kanisani. Makanisa yenu haya ya kutokuwasikiliza ndugu mpaka Jumapili tunapokuwa na kikao, wewe unaenda kanisani kufanya nini? Haleluya. Kilichofuata yule akasema naomba mnisamee na mimi nawasamee, lakini Yesu wangu sitamwacha, maana mimi nimeokoka, wote mnajua. Watu wengine wakachukia, wengine wakamuona hafai, lakini muda sio muda baadaye walipokaa kwenye kikao wakasemezana tuokoke. Yule alikuwa na msonta akaamua kwa na mimi ninaokoka sasa. Na wengine wakainua mikono, tunaokoka, kwa sababu tayari huyu asingesamee, Mungu asingemsamee yeye. Tayari angeweka gundo moyoni huyu mtu. Nafikiri huwa nawaambia Bwana asifiwe sana. Mama Kuro, unaweza ukawa hapo Saa nyingine ukakosana, mchungaji wako akakukwaza kwa neno fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachotakiwa wewe ni kusamehe na kusema, Mungu namsamehe mtumishi wa Mungu, kwa sababu ili jambo sikujiandaa kulipokea, wala yeye nafikiri hakuliandaa kulisema. Naomba nifanye nini? Nimsamehe. Niliwaambia waliokuwepo jana, Bwana asifiwe sana. Nikasema kwa mara ya kwanza toka nimeokoka. Jana alikuja mama mmoja pale nyumbani kunisalimia. Huyo mama anasali kanisa la AIC. Akawakuta pale nje, akamwambia mchungaji yuko ndani. Alipofika mle akaanza kwanza kunipa pole. Tunasikia ulikuwa unaumwa, pole sana, sisi hatukujua tungefika. Akaniambia hivi, mtumishi wa Mungu, jipe moyo. Wachungaji mna kazi ngumu sana ya kutulea sisi na kutuongoza sisi. Saa nyingine tunasema vibaya, saa nyingine tunatakia, mnaweza mkapaniki na nini, lakini ninachoomba endelea, kwa sababu Mungu amekunusuru na mauti, anaendelea kukupa mbolea, atie mbolea ili ukaifanye kazi yake. Akaniambia, na nimekuja hapa kukusalimia, lakini naomba tuimbe wimbo wa 61 katika nyimbo za sifa. Mimi siujui huo wimbo. Akaanza kuniimbia pale, akaniimbia, akamaliza mabeti. Alipomaliza akasema, piga kazi ya Mungu, Mungu bado anakuhitaji ufanye kazi yake. Nami nimefika hapa kukutia moyo, sio kukuvunja. Tukamaliza, akasema, mtumishi wa Mungu, naomba mimi na wewe tuombe pamoja hapa. Tukaomba, tukaanza kuomba. Alipomaliza akasema, Mungu akubariki, na hii chukua hii sadaka ukanunue maji au ukanunue kile unachokihitaji. Akaondoka. Mimi nikaanza kujiuliza, huyu mtu haya maneno nafikiri alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu kuyasema haya yote kwa mtu ambaye umkisii, anakutia moyo, anamuinua Yesu uliye naye wewe. Mpaka akaniambia, yani tumepita mengi sana, kuna mengi ya kuvunja moyo, kuna mengine ya kukata tamaa. Usifikiri kazi unayoifanya shetani naye anaiangalia kwa jicho la ajabu. Haleluya. Nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu mbariki huyo mama, kwa sababu amefanya jambo la kuja kunitia nini. Na sikupanga mimi kwamba jana ningekuja kutiwa moyo kwa faraja ya namna hiyo. Ndicho ninachosema kwamba samehe. Kuna watu wengine hamtaki kusamehe. Mtoto wako amekosea, huwezi kumsamehe. Haleluya. Ndugu yako amekukosea, hutaki kusamehe. Mjomba wako, mume wako, mke wako. Mwingine anasema, yani nikiyakumbuka ulionitendea wewe siwezi kukusamehe mpaka Yesu anarudi. Sasa Yesu anarudi na ukuta hujasamehe, unafanyaje? Mfanyakazi wako, jirani yako, mpe msamaha, kwa sababu wewe usiposamehe, na Baba yetu aliye Biblia si mnasoma pale, utusamehe sisi kama nasi tunavyosamehe, usitutie nini? Maana ukishasamehe huwezi kuingia kwenye majaribu tena ya kuendelea kuchukiana. Saa nyingine, Bwana Yesu asifiwe sana, mume wako amekuzuia. Hakuna mwanamke anaweza kumzuia mume wake aje ibadani. Yupo? Eti mwanamke anakuzuia kwamba usiende ibadani, lakini yuko mwanaume anaweza kukuzuia. Wewe si mke wangu, wewe sitaki uende ibadani. Hayo maneno hayasemi yeye, kuna kitu kinamsukuma aseme. Kama wewe ni wa Mungu, kazi yako ni kuingia kumuomba Mungu na kuikataa ile roho. Usitumie nguvu, tutaona we ni nani, we ni baba yangu. Kuna maneno mengine yanaudhi mpaka unaleta ugomvi. Haleluya. Nilikwambia juzi kuna mama mmoja huko ni kiongozi ndani ya kanisa moja. Mume wake alikuwa anamsumbua sana mpaka mwisho akaamua kuondoka kwenda nyumbani. Sasa yule mwanaume anapiga simu, mwanamke yule apokei simu. Matokeo yake siku ya Jumatatu akaenda wapi? Nyuma ya kanisa kulikuwepo na mti pale wa mwembe.
Tena hapa kuna kanisa, hapa kuna jirani zake wa huyo mama anayesali nao. Akajinyonga. Nafikiri kesho ndiye anasafirishwa kupelekwa kwao huko Musoma. Kajinyonga. Sasa amesaidia nini? Nilishakuzuia wewe kwenda huko kanisani, nilishafanya nini? Wako watu ambao hawataki msamaha. Hata ukimuomba msamaha, wewe ukimuomba mtu msamaha akakataa, endelea kumuomba Mungu. Kwa sababu ukimwambia Mungu, Mungu hakuna jambo linalomshinda. Usitumie nguvu ya mwili. Tumia maombi, tumia kunyenyekea, tumia kushuka, utaona Mungu anakubariki. Hata vile vitu ambavyo ulikuwa unaviomba, Mungu akiona una namna hiyo atakuletea, atakubariki. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna watu wasiogombana. Amen. Niliwahi kuona watu tuko safarini, mwenye gari mtu anapigana na mke wake. Wako kwenye usafiri, zinapigwa, alafu wapo raia wale wanasema waache wawili, mke na mme. Mwanaume anaruka hedi kwenye viti humo. Mwisho akatoka akaingia kwenye korido la basi humo. Hujawahi kuona watu wanagombana kwenye basi wanatoleana matusi? Sasa kwa kuwa tulikuwemo sisi humo, tukaanza kuyaweka sawa. Mungu hataki namna hii. Sasa hao watu walikokuwa wanakwenda safarini watatoka salama? Wamegombania mwenye basi ambamo kuna watu kule, watakapofika huko nako kwenda, maana yake mmoja hataki kusamehe makosa ya, kwa sababu wakati wanapigana wanatoleana maneno ya matusi, wanatoleana maneno ya kashfa. Haifai kwa mtu uliyeokoka wewe ukachukua maamuzi ya kutokumsamehe mtu, kwa sababu ukimsamehe mtu, Mungu ndiye anayeona na mambo yako. Atakubariki, kama ni biashara ataibariki. Haleluya. Samehe. Simesikia hapa, tusiposamehe watu makosa yao, na Mungu hawezi kutusamehe. Tena sema kama una jambo na mtu, kabla hujaenda kutoa sadaka yako msamehe. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 8, anasema heri wenye moyo, maana hao watamuona. Heri wapatanishi, maana ufalme wa mbinguni. Wewe ni mpatanishi kati ya ndugu na ndugu, na wewe ni mpatanishi kati ya adui yako na wewe mwenyewe. Samehe. Wangapi tumesamehe? Kulikuwa na maadui ukawasamehe, na iwe hivyo, Mungu atakubariki tu. Samehe aliyekukosea, kwa sababu si yeye ni adui. Ukishajua ni adui, basi ndio hiyo. La tatu, ubinafsi, maana yake choyo. Kuna wengine wana ubinafsi, wana uchoyo. Haleluya. Akipika chakula nyumbani hataki watu wasogee kula. Akipika chakula ni yeye mwenyewe, hataki watu wengine waje kula pale. Haleluya. Huo ni uchoyo, ubinafsi. Mtu mbinafsi hataki kushirikiana na wengine. Mbinafsi, mambo yake anayaendesha kichini chini. Sikiliza Isaya hiyo 58 mstari wa 6 mpaka 11 anasemaje?
Isaya 58 mstari wa 6. Tasoma, je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii?
Ehe.
Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba wavunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumba kwako?
Ehe.
Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Mstari wa 11.
Moja. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui.
Amen. Unasikia maneno hayo kutoka kitabu cha Nabii Isaya kwamba swaumu niliyoichagua si hii, kulegeza kamba hizo za nira, kuwapa watu chakula, amen, kuwapa nguo watu wasio na nguo. Nimesema wangapi wao wanapokea wageni? Haleluya. Kwa mfano nyumba kama za kwetu sisi wachungaji, wageni hawaishi. Haleluya. Kuna wengine wamekataliwa, kuna wengine ni wahitaji, kuna wengine wana shida mbalimbali, huwezi kuwakataa. Mimi huwa nasontewa. Mtu anaenda kwa mshirika mwingine ambaye atuabudu naye, ambaye njoo nikupeleke kwa mchungaji. Akifika pale amuonyesha ni pale, gonga odi kwenye geti jekundu hapo. Unasikia odi, huyu amejitokeza. Mimi anaanza kutoa shida zake. Huwezi kumkataa mtu wa namna hiyo. Na ndio maana unakuta Biblia inasema kwa watumishi wa Mungu kwamba sitakuwa mponya wa watu, kwa sababu nyumbani kwangu hakuna nini? Hakuna chakula wala mavazi. Anamaanisha nini? Maana yake watu wanaokula pale ni wengi, wanaokuja pale ni wengi, wahitaji ni wengi. Unaweza ukavua saa nyingine nguo ukawapa, wengine hawana shuka ukanunulia ukawapa. Mwingine anakuja anasema jamani, mimi sija nawaonaga mpaka na watu wa hivi hawa. Wanawake wanakuja pale na maushungia, kuja jamani, toka jana sijara, nimezunguka huko Nyamanoro, nimekuja ila nimeelekezwa na Mungu hapa, ila nimepita kwingine huko amenifukuza. Cha kusikitisha, kuna mtu mmoja alikuja pale nyumbani akasema hapa ni kwa mchungaji Ruta, nimeelekezwa hapa. Nimekwenda kwa mchungaji mmoja huko juu, yule mama mchungaji amenifukuza, anasema toa njaa zako hapa, toka hapa. Anazungumza tuko nyumbani pale. Lakini mimi sifukuzi mtu, wala familia yetu hatufukuzi mtu. Kaa ule, ikiwezekana kama kuna sehemu ya kulala, anahitaji kulala, anafanya nini? Analala. Usianze kusema hawa ndio uwezi hawa. Kuna mwingine anakuja kwa kebei, inabidi uwe makini pia kwamba hapana, wewe hapana, kwa maneno yako unayoeleza haifai wewe, inawezekana ukawa mkorofi. Haleluya. Unamwambia, na mtu anayesema ni mzuri kuliko mtu anayefanya uchini chini. Niliwaambia mtu akikukosea mwambie hapo hapo kwamba Bwana, jambo ulilofanya hiyo sio zuri. Kumwambia mtu ni vizuri sana kuliko kumteta. Kuna watu wana ubinafsi moyoni mwake. Haleluya. Nani mbinafsi? Nyosha mkono wewe kama ni mbinafsi. Huwezi kusema hata kama ni mbinafsi. Unaogopa kadamnasi ya watu hapa, lakini Mungu sisi anatujua kila mtu roho yake. Kwa mfano, shida kubwa sana ya watu wengi ni chakula. Mtu anathamini chakula kuliko mavazi. Si ndio penye maisha hapo? Unafikiri ndipo penye? Hakuna mweu ambaye anashinda njaa wala haijui njaa. Anaweza asijue magari na vitu vingine, lakini kwenye njaa utamwona anakimbilia kwenye mapipa. Haleluya. Sisi tunapokeaga watu wa namna hiyo. Nikiwa kijijini kule nimelima mpunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani atalinda mpunga wetu hawa ndege? Mungu akatuletea mtu kutoka Nyanguge, mama mmoja. Akaja pale, natafuta kazi. Huyu tumpe kazi gani? Bwana wewe utakwenda kulinda nini? Ndege. Na kweli alienda akawa anahamia ndege kwenye majaruba mpaka tukaivisha punga. Alipomaliza akasema sasa mimi naenda nyumbani. Huwezi kumzuia kwa sababu kumleta wewe. Haya, nenda, Mungu akubariki. Lakini wakati huo unamtimizia haki zake. Kama ni nguo, kama ni chakula unampa. Wengine mna girasi za waheshimiwa Na mna girasi za wakoma. Bwana Yesu atusaidie. Ile girasi ambayo ananywea ndugu yako wa damu yako, huwezi ukampa mtu mwingine. Hujawahi kuwaona watu wa namna hiyo? Usiguse mimi sahani yangu. Hiyo sahani ni ya namna hii, ni vizuri sana. Niliwaambia hata ukiwa na mume wako ni vizuri kumheshimu. Haleluya. Sio unatenga chakula unamtengea kama mtoto mdogo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtengee chakula kama unatengea mume wako. Tena ukifika tuombe. Baba, naomba ukitakase chakula hiki, ukibariki, nibariki na mimi niliyekiandaa, mbariki na mume wangu anakwenda kukitumia katika jina la Yesu. Kuna wengine anafikisha chakula hapa, hajui atakuomba, anaondoka. Watu wa namna hiyo sio kutengea watu, kwa sababu lazima mtu ajue kumuomba Mungu kwa ajili ya chakula alichokitenga. Karibu chakula, alafu anaondoka. Hiki chakula kinahitaji maombi. Hiki chakula kinahitaji nguvu ya Mungu ishuke humo ili kuondoa na vitu vingine. Nilikwambia kuna mtu mmoja aliwahi kuomba akasema wamemtengea chakula. Tena alikuwa anaumwa, yuko hospitalini, wamempelekea chakula. Alipoomba akaomba, Mungu, naomba hiki chakula kilicholetwa mahali hapa ukitakase. Kama kitakuwa kimeandaliwa kwa madhumuni ya mauti, naomba yule aliyekiandaa mauti igeuke kwake. Yule aliyeleta chakula, sio mimi. Sasa jiulize, kwa nini anasema sio mimi? Ni kwa ajili ya lile neno la maombi aliloomba huyo mtu. Akatoka pale amekunja uso. Maana kama unatenda kitu na ukaambiwa unatenda kitu, kama unakitenda usichukie, badilisha kutenda kitu hicho. Haleluya. Akaondoka. Alipokwenda kule, kuja hospitali wamekuja kufungua tena, ni Shinyanga, kuja kufungua ile Samos, mle ndani kuna sumu. Huyu ni mgonjwa, unataka muongezee tena ugonjwa mwingine, kwa sababu roho yake ina ubinafsi, choyo. Bwana Yesu atusaidie. Watu waliookoka hawatakiwi kuwa wachoyo, wala hawatakiwi kuwa na ubinafsi. Wangapi wanakaribisha wageni? Kwa mfano, nikupe mfano. Wakaja watu kwako 7 wameongozana, na wewe una kilo moja ya mchele na maharage robo kilo, na familia yako ndicho inachotumia hicho chakula, unafanyaje? Eti unasema tusubiri mpaka waondoke ndio tule? Unatenga kidogo kidogo na wapa. Lakini mwenye mji mpe kingi ili na kesho atafute. Halo. Mpe ashibe ili na kesho. Haleluya. Uchoyo ni mbaya sana. Mwingine odi, wali unachukuliwa na kwa uvunguni. Karibu karibu, upo analamba mdomo. Karibu tupo. Amen. Huo ni uchoyo, ni ubinafsi. Haya, tumesafiri pamoja. Nichukue mfano. Haya, Mwile, tumesafiri na wewe njiani. Mimi ni mchungaji wako. Na hela unayo. Watakiwa nifanyeje hapo mimi na wewe? Tumefika pale Singida, tumeteremka tunapokwenda kula chakula pale. Unafanyaje? Unajichenga huko. Si ndio? Unakuepesha, unaenda peke yako unapiga, ukimaliza ndio unarudi. Mtumishi wa Mungu, twende pale ukapate msosi. Maisha yako pale mzee. Tena usimpangie, mwambie agiza unachotaka. Huo ndio utakatifu. Sio kwamba mpe chai na maharage huyu, au mpe skonzi na maharage. Unachotakiwa kufanya wewe, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, agiza unachokiona. Kama mimi nitakuwa najua nashuhudiwa, nitakwambia Bwana, hebu tukae ule chakula hapa.
Kaa unakula chakula, unaondoa ule ubinafsi.